Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Tanasha hapa kuonekana amekuja na kucomment kwenye akaunti ya Instagram ya Diamond Platnumz. Comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Diamond ameweza kuposti tu video ambayo inamuonesha Tanasha akiwa na yeye wakielekea pale Element Club na kusema kwamba road to tumewasha na Tigo pre-party was light, always vibe to have NJ's mom in the country. Anasema I can't wait to see my people Januari tarehe 30 mwaka 2021 at Uhuru Stadium. Tanasha Donna Oketch akaja akasema kwamba thank you for having me. Anasema hadi brasti kwamba siku hiyo bwana ilikuwa ni bonge la party, ilikuwa ni mlipuko hatari. Wanasema kwamba comment za watu sasa hapa jamani. Huyu hapa anasema kwamba Tanasha umejua kutunyoshea yule bibi wa South Africa.
Kwamba amemnyosha. Kila mtu anacheza kwa engo yake, kila mtu anacheza kwa nafasi yake. Ulikuwa ni wakati wa Zari the Boss Lady mwaka jana, mwisho wa mwaka pale, alienjoy, alifurahi kwa muda ambao alikaa, tuliona mapicha picha kama yote, mara anapika nini, mziki kama kawaida. Na huyu hapa naye kafika wakati wake wa kuja. Kwa hiyo hajamnyosha. Kila mtu anacheza na nafasi yake.
Huyu hapa anasema kwamba anasema ulikuwa na kutu but si mbaya kurecharge token.
Watu wanaongea maajabu. Hatari
Kwa sababu kwamba Simba hizi Simba siku zote ana njaa na ni yuko mawindoni.
kwamba Simba huwa riziki kirahisi rahisi.
Simba ni Simba. Huyu anasema kwamba hayo mawazo ya kutaka kurudiana anasema kwamba ni baina yao wao wawili, sisi mashabiki hayatuhusu. Ni kweli eh? Kuna mwingine hapa anasema kwamba hivi wewe dada una akili au matope? Nilikuwa na kuonaga bonge la mjanja, kumbe kuku tu. Nimekushusha vyeo from general kwamba up to kuruta. Kwamba nimekushusha vyeo from general up to kuruta. Kwa hiyo ni kwa sababu Tanasha karudi huku.
Kaonekana karudi kwa Mondi. Sasa yani wale hatujajua kwa sababu yeye kwanza issue kubwa ambayo alifika airport sema amekuja kufanya video na nani? Na kushuti video na Nandy. Kwa hiyo hivi vingine ni vya ziada. Kwa hiyo alikuwa anataka aendelee kuzinda na mtoto wa watu. Ndio unakuta anza mizimu ya nyumbani inamsumbua, asema acha ngoja nikupeleke kwa babako bana kule mizimu naona inataka kunichanganya hapa. Mtoto analia usiku, analia hata kama paka. Nyee! Mama akasema hapana. Kwa nini sikupeleke kwenu wewe? Kwa hiyo nyinyi watu wanatafasiri huenda amekuja amejileta mwenyewe, wamerudiana. Lakini
Lakini vile vile hata mtoto tu kumleta kwa baba kumsalimia ni sio kosa.
sasa watu waanza kusema nimshusha vyeo kutoka kwenye general mpaka kuruta, manake anakuwa tena mbona anamshusha sana.
Huyu mwingine anasema kwamba umemshusha vyeo lakini kakuzidi hela. Huyu mwingine anasema kwamba twakuona huku Kenya, kwamba tulikuona huku Kenya Tanasha, kumbe ulivuka boda kisirisiri.
Kwa watu walimuona anazula zula, anaelekea airport hivi kama sio airport, haelewi elewi, akaingia Bongo.
Mwingine anasema kwamba Tanasha mrudiane tu jamani, mmependezana kweli kweli. Kwa sababu kwamba Tanasha mrudiane, mimi wacheni kunitoa roho juujuu bwana. Kwa sababu kwamba anasema Tanasha naomba utulie Tanzania, ukienda Kenya na kukata miguu unapendezana sana na Simba. Dona, hebu ngoja tu nipepelee penzi lako mamangu, maana limenishinda.
Hivyo akina Mondi akipita kana anaangalia hizo comment za watu, Tanasha mwenyewe.
Anasema sitaki urudi Kenya.
Bahati mbaya tena Nazari anaangukia pale, anaanza kusoma comment, sema si naomba tu Hamisa naye anapita pale, sema, ila watu sio wanataka, yani wanataka tu warudiane, yani jamani mimi, yani mimi mpaka moyo unaniuma. Hatari.
Anasema kwamba Dona kama lakini kuna Tanasha ndani yake, wifi wa taifa.
Ni Dona lakini ndani yake.
Kuna Tanasha ndani yake.
Watu wengine wanamtania geti sembe, yani watu na mama.
Sasa kwamba Tanasha hana shida kuolewa na chaijaba wenu. Anasema kawaachia bosi wenu. Anasema Tanasha amekuja kutafuta pesa tu.
Sasa hapo hao ndo waga wanakuja kukumbuka hao. Unaweka paka na msimamo mpaka mwisho kabisa kwamba hawezi kuolewa.
Unakuja kuaibika.
Unakuja kuaibika bure, unadhalilika kabisa.
Anasema kwamba lakini acha kujiangusha Mwenzako hapo hajaweka vimoji, wewe uko hapo umejibebisha. Anasema jiheshimu bwana. I think you have kwamba you are the one who wants Diamond Platnumz.
Kwamba yeye ni moja.
Kwamba eti Tanasha, kwamba Tanasha acha kujiangusha. Mwenzako hapo hajaweka vimoji. Wewe uko hapo unajibebisha bebisha. Jiheshimu bwana. I think you are the one who wants Diamond. Eti maana yake eti Tanasha anaonekana anajilegeza sana hata kwenye comment, hata kwenye comment yake anajibebisha bebisha sana.
Kajilegeza sana. Lakini Mondi yeye comment inaonekana ni ya mapenzi mapenzi. Jamani.
Sasa kwamba Tanasha una akili kumbe. I say zimekupanda mpaka ukarudi Tanzania. Heri Zari ametia aibu, acha ex abaki kuwa ex tu.
Bora heri ya Zari sasa yani.
Anasema kwamba heri Zari umetia aibu. Anasema kwamba acha ex abaki kuwa ex bwana. Kwa sasa kwamba Tanasha tunakupenda sana na tunaomba mpende, muheshimu baba watoto wako. Achana na mabishano ya mitandaoni. Tunatumaini kwamba tunatamani kuwaona mnaishi pamoja, ila sijajua Diamond anakosea wapi, ila ndo hivyo. Karibu sana Tanzania, tunakupenda sana Tanasha.
Mashabiki hao.
Mashabiki hao.
Mashabiki wa Diamond, mashabiki wa ambao wanapenda Tanasha pia.
Kapo hiyo.
Wanatamani hiyo kapu iwepo, iendelee, idumu siku zote.
Kwa sasa kwamba Tanasha umeendea mimba nyingine nini? Kwa sasa kwamba Tanasha Donna Oketch, please don't ever go. Ulimfanya kaka awe mpole. Waifu anasema kwamba wifi usiondoke jamani. Anasema all in all you guys tunawapenda mkiwa pamoja. Kwa Tanasha kumbe alipoondoka kwenda Kenya Diamond alikuwa mpole.
Okay. Alikuwa ongei.
Tanzania mtu ambaye amewekwa kwenye fridge.
Akanyeshewa mvua ya barafu, mvua ya mawe
Mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Naona hapo watu wanaanza kubishana kwa sababu kwamba Tanasha kwamba nilinuna sana. Alinuna kisa nini sasa?
baada ya kuondoka au baada ya kuja.
Sijui. Kwa sababu kwamba Tanasha acha kupe mimba ingine bwana, urudi nayo huko kwenu.
Aende Kenya na mimba.
Kwa sababu kwamba Tanasha, kama mtu una mtaji mdogo sana na haujui biashara gani ya kufanyia, basi usipate tabu sana, naomba unifollow. Kweli Tanasha atakufaa, atakufollow. Huyu mwingine anasema kwamba Tanasha we love you so much. Kwa sababu kwamba Tanasha anasema kwamba anasemaje kwamba Tanasha hope you still that friend of Hamisa. Anasema kwamba don't let Domo fool you. We know he can't change. Anasema no today or tomorrow or forever. You better take Nasib to see his brother Dylan. Just saying only.
Kwamba asidanganywe na Mondi.
Sidanganya Diamond.
Mondi ni yule yule wa leo, kesho na kesho na milele yote.
Hawezi kubadilika.
Hawezi akabadilika. Wajuaje watu wanabadilika siku moja tu au lisali moja mtu ashabadilika, anabadilisha mawazo yote. Sasa yashakuta ashabadilika kijana wa watu mnamwandama.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.